Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Okay, leo kilikuwa kinafanyika kikao maalum cha viongozi wa mkoa kuhusiana na swala zima la kuwapanga wamachinga. Lakini pamoja na hayo, mkurugenzi wa jiji la Arusha John Pima alitaja maeneo ambayo wamependekeza machinga pamoja na wafanyabiashara wengine kuyatumia. Tumsikilize jinsi ambavyo alivyoongea na jinsi ambavyo walipendekeza maeneo ambayo yanapaswa kutumiwa na wafanyabiashara Arusha. Na hii ni baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa maagizo kwa nchi nzima kuhakikisha wamachinga wote wanapangwa katika maeneo ambayo yanatakiwa.
Eneo la kwanza ni pale Samunge NMC. Hilo ndio eneo letu la kwanza ambapo tutakwenda kwa ajili ya kupapanga na kuweka miundombinu yote ya maji, umeme pamoja na vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkuu wa Mkoa, eneo la pili ambalo nalo litatumika kwa ajili ya machinga ni eneo la stendi ya daladala pale Kilombero. Pale kuna sehemu ya daladala zitakuwepo na mzunguko utaendelea kama kawaida, lakini kuna sehemu ambako wafanyabiashara wadogo pia watafanya biashara zao. Eneo hilo ni kubwa, litapangiliwa vizuri ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kufanya biashara eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkuu wa Mkoa, eneo la tatu pale pale Kilombero kuna kiwanja namba 68. Kwa sasa hakitumiki, lakini sasa kitaenda kutumika kwa shughuli hiyo, kwa maana kwamba kitatumika kwa maana kwamba machinga pia watapangwa eneo hilo. Na eneo linalofuata ni eneo la Machame Luxury. Hilo ni eneo la jiji ambapo sasa hivi watu wanapaki magari. Kwa hiyo kwenye vikao vyetu tulipendekeza pia ile eneo litumike, linaweza kubeba zaidi ya wafanyabiashara wadogo 225 kwa vile vibanda ambavyo tutaviweka pale, na lenyewe litawekewa miundombinu yote kwa ajili sasa ya kufanya kazi hiyo. Tuna eneo jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maarufu linaitwa uwanja wa Ulezi pale Florida, katikati ya mji pia, na lenyewe tumelitenga kwa kazi hiyo. Baraza la madiwani kwa maana ya kamati ya fedha ishalitembelea, na maeneo yote haya ninayoyataja yalishatembelewa na waheshimiwa madiwani na yakapitishwa kwenye baraza la madiwani kwenye vikao vyetu vya mwezi wa 6. Kwa na lenyewe litatumika pia eneo la Ulezi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkuu wa Mkoa, kule kwa Mrombo eneo hilo pia tunaliandaa na lenyewe litatumika kwa ajili ya machinga, kwa maana kwamba tuna eneo ambalo ni soko, kwa watapangwa na gari zitakuwa zinaingia ndani na kutakuwa na sehemu ya biashara ndogo ndogo pia kutumika katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkuu wa Mkoa, hayo ndo maeneo 6 ambayo kwa kuanzia tunayapendekeza, na tungeomba kwa idhini yako tuweze kuyatembelea, kuyaona, ili na wenzetu, kwa sababu tulishakwenda nao mara ya kwanza, tulishayaona, tulishawapa hizo taarifa, lakini tuende kwa mara nyingine pia kwa ajili ya kujiridhisha. Na tutakapopata idadi sasa ya machinga kwamba wako wangapi kwa takwimu zao, tuna imani kabisa haya maeneo yatatosha. Lakini maeneo mengine kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaratibu utakuwa ni huo wa kuhakikisha kwamba maeneo yanabaki wazi, na zoezi letu litaanza muda si mrefu. Tutatoa taarifa baada ya vikao kwa tumekubaliana, sababu maelekezo ni kwamba tunakaa tunakubaliana, tunaweka utaratibu kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kuweka utaratibu kwa pamoja, tutaanza zoezi hilo. Hivyo kama alivyotuelekeza mkuu wa mkoa, timu zote tushirikiane, na mimi kama mtendaji mkuu katika jiji la Arusha ninawahakikishia hilo. Tutafanya kazi kwa ustaarabu mkubwa, kwa kuheshimiana, tuaminiane na tukubaliane kwamba hapa tunafanya kwa utaratibu huu na huu na huu. Kwa hiyo sisi tuko tayari na tunawaahidi hilo.